Bismillahi rahmani rahim. Ni Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mriva, na hapa nilipo ni Masjid Nunge jijini Dodoma, na hapa kuna jambo kubwa linafanyika hapa. Ni tarehe 7 mwezi huu wa 10 2023. Imamu wa leo na khatibu Sheikh Omar anaeleza ni jambo gani hilo.
Kutakuwa na habari kubwa kabisa katika mji wetu wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla, katika msikiti wetu huu wa Nunge. Walillahi alhamdu, Alhaji Ismail Abdallah Daudi hafidhahullahu taala, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, akiwa pamoja na shekhe wake na kiongozi wake kipindi cha nyuma Sheikh Ahmad Zubair Ahmad rahmatullah alayh, walituwekea utaratibu mzuri sana katika msikiti huu wa kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi jambo lile Sheikh letu Sheikh Ahmad Zubair Ahmad rahmatullah alayh alilisimamia vizuri lile jambo akiwa sambamba pamoja na mwenzake mwenyekiti Alhaji Ismail Abdallah Daudi hafidhahullah, alisimamia vizuri sana, na nyote hili mnalielewa na mnalifahamu vizuri. Kwa sasa tupo chini ya ulezi wake mzee wetu Haji Ismail Abdallah Daudi, na anatualika sote, anatutuma sisi kama vijana wake tuwaambieni kwamba anakualikeni nyote kwamba kesho insha Allah subhanahu wa ta'ala mubasharatan baada al-maghribi kutakuwa na salatu ala nabi, kutakuwa na kusaliwa Nabii Muhammad katika msikiti huu.
Naam, jambo hili adhim litajumuisha wakazi wa jiji la Dodoma, wake kwa waume, mashehe kutoka maeneo mbalimbali. Lakini Sheikh Omar anasema kuna wageni wengi watawasili hapa, maulama mbalimbali. Yalla Sheikh Omar.
Ulama watakaotoka katika Afrika hii ya Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, na katika ambao mpaka hivi sasa wako njiani na insha Allah watafika Mungu akipenda leo, ni shekhe wetu na mwalimu wetu Sheikh Mubaraka Awesu kutoka Kenya, yuko njiani mpaka hivi sasa hafidhahullah, na kuna Muislamu mwenzetu ametoka hapa maalumu kwenda kumchukua katika mpaka wa Namanga. Kwa hiyo yuko njiani mpaka hivi sasa. Kwa hiyo inshallah tuwaombee Mwenyezi Mungu wafike salama inshallah. Sema amina inshallah. Kwa hiyo huyo ni mmoja wapo, lakini pia vile vile tutakuwa na shekhe letu na mwalimu wetu Sharifu Ahmad Badawi, pia naye vile vile tutakuwa naye hapa, lakini tutakuwa na ustadhi wetu na mwalimu wetu Ustadh Muhammad Kusoma, pia naye tutakuwa naye hapa.
Si hao tu kutoka nchini Kenya na maeneo mengine, lakini anasema kutoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania anakuja naye mtu mkubwa, Alim Kabir. Yalla Sheikh Omar.
Katika upande wa baraza la BAKWATA tutakuwa na kaimu mufti wa Tanzania Sheikh Ali Ngeruko, pia naye tutakuwa naye hapa. Hawa ni baadhi ya tuliowataja.
Jambo hili ni zito, na vijana na wazee wa jiji la Dodoma watakuwa hapa, na kila mmoja ana lake analolisema katika kuieleza shughuli hii adhim. Na huyu hapa ni Alhaj Othman Hoti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dodoma tutakuwa na jambo kubwa la kumsifu na kumtukuza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa katika msikiti wetu Masjidi Sunni Nunge. Tumpongeze Mheshimiwa Shekhe wetu mzee wetu Alhaji Ismail Abdallah Daudi pamoja na Sheikh Riyadh kwa maandalizi makubwa mazuri ambao wameyafanya. Ni mimi Alhaji Othman Hoti, afisa mipango na uhusiano katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania makao makuu Dodoma. Shime alaikum Waislamu popote mlipo, tushiriki kwa pamoja kumwadhimisha na kumtukuza mtume wa daraja nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwai mapema kesho baada ya salati al-maghribi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakumullahu khairun.
Ni lazima kumshukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana kwa kumtuma Sheikh Ali ibn Ngeruko ambaye ni naibu kadhi lakini mjumbe wa Baraza la Ulama kumwakilisha kwenye hafla hii adhim, kwa sababu huu msikiti ni msikiti mkubwa na muhimu, na Mheshimiwa Mufti anauzingatia kwamba ni msikiti wake. Mimi sina la ziada zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwapongeza wote walioshiriki kwenye jambo hili, ikiwa ni pamoja na yeye mwenyewe mzee Ismail Dawood almaarufu Ismail Victor kwa uratibu Na maimamu wote wa msikiti huu wa Nunge, tukianza na kadhi wa mkoa Sheikh Kisusu ambaye leo amesisitiza sana watu wahudhurie hapa, na maimamu Abdu Musa, Umar Salum, Sheikh Nur, Sheikh Yasin na wengine, Sheikh Abdullah na kadhalika, pamoja na wote ambao wanaoswalisha na kufanya kila jambo na makatibu na waumini wa msikiti huu. Harith Othman Nkussa kutoka Dodoma, katikati ya jiji la Dodoma, nasema wote baada al-maghribi kesho siku ya Jumamosi tarehe 7 tunakutana Masjid Nunge. Wa shukrani.